Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu Rayvanny. Bwana Rayvanny amefanya kitu ambacho kimefanya mmoja kati ya mashabiki wa Konde Gang wamekuja kumsema Rayvanny, na kitu ambacho baada ya Rayvanny kusemwa bwana hajapenda kabisa, amekasirishwa na maneno ambayo yameandikwa na shabiki huyu wa Harmonize. Na kutokana na hilo basi, moja kwa moja Rayvanny bwana akaamua kumjibu shabiki huyu, ambapo imekuwa ni bonge moja la story huko mitandaoni, ime make headline, yani ni kwamba kila mtu amekuja kuzungumza kuhusiana na hiyo issue ya kwamba imekuwaje bwana Rayvanny amekuja kuamua imekuwaje yani Rayvanny amekuja kuzungumza mambo kama haya bwana amemjibu shabiki huyu wa Harmonize. Huyu watu wamejua kabisa kwamba huyu ni shabiki wa Harmonize kwa sababu hata jina lake, ile Instagram handle yake, ni ile lile jina ambalo anatumia humu Instagram limeandikwa hapa kwamba rafiki wa Harmonize underscore official. Sasa baada ya kutoka kwa nyimbo ya Rayvanny na Diamond Platinumz, moja kati ya ngoma ambazo zimeshangaza watu wengi sana, kwa sababu ukizingatia siku kadhaa tu zilizopita watu walikuwa wanazungumza kwamba Rayvanny amejitoa pale WCB. Watu walikuwa wanazungumza kwamba Rayvanny amejitoa WCB, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa hawaja expect.
Bluetooth mode.
Yep, sorry. Yeah, watu walikuwa hawaja expect kwamba Rayvanny atajitoa WCB, lakini yeye mwenyewe alitangaza kwamba amejitoa, lakini baada ya kutoka kwa ngoma hii hiyo ndio kama vile kathibitisha kwamba jamaa kumbe hajajitoa. Nadhani ilikuwa ni kiki au alitaka kutoka, lakini mambo ya madeni au fedha ambazo alitakiwa kulipa kwa ajili ya kujitoa katika lebo hiyo zilikuwa ni nyingi, hivyo basi zikamshinda. Hiyo ni baada ya kuonekana Rayvanny akiwa na hang out tena na Diamond Platinumz siku chache tu baada ya kusema kwamba anajitoa, na hatimaye wakaja wakatoa mpaka ngoma hiyo ambayo inafahamika kwa jina la Nitongoze, moja kati ya track ambazo zina trend kwa sasa hivi huko mtaani. So baada ya kutoka kwa ngoma hiyo ambayo imetoka kwa sasa hivi ni audio vision, ikiwa na siku takriban zaidi ya siku 4 sasa, ni kwamba Rayvanny bwana amepokea backlash. Baada ya kuposti kionjo cha wimbo huo kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuna huyu jamaa ambaye anaonekana kabisa clearly ni shabiki wa Harmonize kutokana na hilo jina ambalo nimekutajia. Amekuja hapa aka comment kwamba nyie kwa nyimbo zenu wa Nigeria kila tunzo kubwa watachukua. Yani amesema kwamba ni huyu Harmonize, sorry, huyu Rayvanny na Diamond, kwa hizi nyimbo ambazo anazitoa wa Nigeria kila tunzo kubwa watachukua. Ila hii nyimbo ni mbovu. Ameandika hivyo kwamba hii nyimbo ni mbovu ila biti ndio kidogo ina afadhali. Sasa hicho ni kitu ambacho kimemkera Rayvanny na akaamua kuja kumjibu shabiki huyu, akaandika, akamtagi kwanza huyo rafiki wa Harmonize official underscore, alafu akamwandikia pale bwana, tunzo zote tunazo, Grammy on the way, akiwa anamaanisha kwamba ni tunzo zote ambazo ni kubwa au ambazo walikuwa wanataka kuzichukua wameshazichukua, sasa hivi wanasubiria Grammy tu. Ya, nadhani kama unafahamu vizuri ni kwamba kuna tunzo kadhaa ambazo wameshachukua kama vile hizi ya Afrima na tunzo nyingine kibao hizi za Kiafrika, lakini pia vile vile hata tunzo za kutoka Marekani kama vile BET wamechukua, kuna tunzo za MTV pia wamebeba, bado Grammy. Ndio hicho alichojibu Rayvanny. So hii bwana imekuwa ni moja kati ya headline au ni story ambazo zimekuwa zikizungumzwa kweli kweli huko mitandaoni, na moja kati ya page, kuna page hapa wameposti kuhusiana na hiyo issue, wameandika hapa kwa urefu kabisa kuhusiana na hilo swala. Wamesema kwamba bwana star wa mziki Rayvanny amemjibu moja kati ya mashabiki ambaye amedai kuwa tunzo zote kubwa zinaenda kwa wasanii wa Nigeria na sio wa Tanzania kutokana na ngoma mbovu ambazo zinatoka WCB. Kupitia moja kati ya posti za Rayvanny ambazo shabiki huyo ametoa maoni yake, Rayvanny amemjibu kuwa tunzo ya Grammy muda sio mrefu itakuwa mikononi mwake. Hayo ni maneno ya Rayvanny kwa shabiki ambaye amemjibu huko mitandaoni, yani huko Instagram. Sasa watu bwana wamekuja kucomment. Comment kiukweli zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hii issue. Bwana nataka nikusomea hapa baadhi ya comment. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa FTF Teofili anasema kwamba bwana Grammy ya Mbeya, mwamsheni huyo atajikojolea huyo kijana.
Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana okay, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana Grammy kwa uimbaji wa king'ombe ng'ombe huo wanaoimba, ameuliza hivyo. Kuna jamaa hapa amesema bwana kabla ya kuja kwenye hizo tunzo hawawezi wakapata hata siku moja. General Plum anasema kwamba bwana we achana na Diamond huyu extraordinary bana mwenyewe amepesti. Okay, kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Judy, amesema, kuna binti huyu anaitwa Judy amesema kwamba bwana huyo rafiki wa Harmonize kapata tunzo gani? Ameuliza hivyo na ameuliza kwamba huyo jamaa ambaye amekuja kucomment kwenye page ya Rayvanny mpaka Rayvanny akamjibu yeye ana tunzo gani? Haya, kuna jamaa mwingine hapa amesema kwamba bwana labda Nigeria wasiwe nominated. Huyu anaonekana kabisa kwamba hana matumaini na wasanii wa Tanzania kupata tunzo. Anasema kwamba kama wasanii wa Tanzania watapata tunzo, labda wasanii wa kutoka Nigeria wasiwe nominated katika hizo tunzo au hizo category ambazo za Grammy watakazozitoa ndio labda watazipata, otherwise haiwezekani. Okay, kuna comment nyingine hapa. Kuna comment nyingine hapa. Kuna jamaa hapa amesema kwamba hawa jamaa wanaota mbona mapema kiasi hiki, yani wanaota mchana. Bwana, kuna mtu mwingine hapa na yeye pia amekuja ameweka maoni yake, amesema bwana hao wadau wao kila wimbo kwao ni mbovu, maana hata Kwikwi walisema ni mbovu, ila hizo hizo wanazosema mbovu ndio zinazoenda sana sokoni na kuwapa mafanikio wasanii. Kuna jamaa mwingine amesema bwana, kiukweli mimi nashangaa watu wanaopondea WCB kuhusu mziki wao, basi kwa nini wengine wanaoimba vizuri wasishinde hizo tuzo? Kwani lazima WCB tu? Wasanii wapo wengi, waende wakashinde wao. Sasa kuna jamaa amesema kwamba bwana, huo wimbo ni mzuri wa kufungulia mwaka, kama ni mbaya ni kwake, sisi hatumlazimishi aone mzuri. Mimi nimesikiliza mara 50 leo tangu niamke. Yuko wapi huyo? Yuko wapi? Basi nitongoze. Ameandika hivyo. Huo ni moja kati ya mashabiki wa WCB, clearly anaonekana hivyo. J Mo anasema kwamba bwana, cha ajabu ni kwamba wengi wanaowapinga Wasafi wanakuwa kama wapuuzi. Hebu fikiria kidogo tu, mtu anasema tunaendelea kuwasindikiza wa Nigeria. Sasa najiuliza, kwani Watanzania wasanii ni hao Wasafi tu? Hao wasanii wao si watoe hizo nyimbo kali ili waende kushindana na hao wa Nigeria? Au mmesha kubali Wasafi ndio namba moja hapa Bongo? Comment hizo za wadau. Na pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.